Kitabu cha Ufunuo 22 kifungu cha 22 kuanzia mstari wa 7. Maandiko inasema hivi: Look, I am coming soon. Blessed is the one who keeps the words of the prophecy written in this scroll. I, John, am the one who heard and saw these things. And when I had heard and seen them, I fell down to worship at the feet of the angel who had been showing them to me. But he said to me, Don't do that. I am a fellow servant with you and with your fellow prophets and with all who keep the words of this scroll. Worship God. Then he told me, Do not seal up the words of the prophecy of this scroll, because the time is near. Let the one who does wrong continue to do wrong. Let the vile person continue to be vile. Let the one who does right continue to do right. And let the holy person continue to be holy. Verse 12. Look, I am coming soon. My reward is with me, and I will give each person according to what they have done. I am the Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end. Verse 14. Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life, and may go through the gates into the city. Outside are the dogs, those who practice magic arts, the sexually immoral, the murderers, the idolaters, and everyone who loves and practices falsehood. I, Jesus, have sent my angel to give you this testimony for the churches. I am the root and the offspring of David, and the bright morning star. Verse 17. The Spirit and the bride said, Come, and let the one who hears say, Come. Let the one who is thirsty come. Let the one who wishes take the free gift of the water of life. Praise the name of Jesus. Tumesema leo tunajifunza yani kujiandaa kabla ya kuja kwa Yesu. Tunakaanga tukigojea kuja kwa Yesu. Na kila mtu anakuanga na tarajio ya kuja kwa Yesu. Hakuna mtu ambaye ananga tarajio ya kuja kwa Yesu. Na maandiko inatuambia kwamba he will come like a thief. Hakuna mtu yeyote atakuwa akijua kuja kwa Yesu. Hakuna mtu yeyote atajua Yesu akija. Atakuja kama mwizi. Mwizi akipanga kuja kuiba kwako, atajipanga wakati ambao wewe haujui. Hata wewe haujakusudia kama kuna jambo lolote linaweza fanyika. Ndio unaonanga watu wengine, kwa sababu mtu anafika mahali anaanza, unapata yeye anaona hakuna kitu yoyote inaweza fanyika, anajiachilia tu. Naona mtu fulani alikuwa anaacha akifunga geti vizuri, anasema hayuko hata huko hapo sionange kukiingia wezi. Sijaiona. Hai hata leo mimi sioni leo. Leo hakuna maana. Venye nasikia nimechoka, hata sitaenda kufunga geti leo. Kutalala hivi na Mungu atalinda. Praise the name of Jesus. Naye mwizi alikuwa amepanga kitambo aje kuiba.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Alikuwa amepanga. Wakati sasa wewe umeona hakuna kitu chochote inaweza fanyika, ni kama unaona hakuna kitu inakaa kama inaweza fanyika. Sasa huyu mwenye anaona hakuna kitu, yeye hajaiona kitu yake ikiibiwa, hajaiona kwake kukiingia watu, hajaiona kukiingia wezi. Hiyo siku ambayo amelegea, ama kama amelegea kwa muda, akiwa katika kiwango cha kujiachilia, mwizi anakuja. Anaingia hata bila kuvunja chochote, kwa sababu hata gate hakufunga. Huyu mtu aliona mambo yote hapa ni sawa. Praise the name of Jesus.
Amen.
Yeye anaingia tu na anaenda anafanya kile ambacho alikuwa amepanga kwenda kufanya. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na unakuja unasikia kwa jirani kuliingia mwizi na akafanya 1 2 3. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na hata wewe ukilala hata uko umeacha mbali kama hizo, nataka kukuambia kwamba Yesu atakuja hivyo. Kuna wakati utaamka kuja usikie usiku kulifanyika hivi na hivi. Praise the name of Jesus. Ama uende safari zako na ukija usikie kulifanyika hivi na hivi. Praise the name of Jesus. Yesu kuja kwake hakuna yeyote atakayejua. He will come like a thief. Atakuja kama mwizi. Kwa hiyo wapendwa, tunahitaji tufanye nini? Kitu ya maana ni kujiandaa. Ni kujiandaa, prepare yourself. Jiandae vizuri. Kwa sababu ambaye atakuwa amejiandaa, hakika Yesu akija atapata kuenda na yeye. Praise the name of Jesus. Kama unahitaji Yesu akija apate kuondoka na wewe, jiandae. Maandiko inasemanga atakujia kanisa. Praise the name of Jesus. Kanisa sio chumba kama hili. Praise the name of Jesus. Kanisa ni mimi na wewe. Praise the name of Jesus. Wewe kama kanisa umejiandaa aje? Wewe binafsi umejiandaa aje kwa kuja kwa Yesu Kristo? Kwa sababu maandiko inasema ako hivi karibuni kuja. Praise the name of Jesus.
Amen.
Ako hivi karibuni kuja. Watu na motabia mundu isabika bantu, mundu muthi ubika bantu. Hakona hakika hakuna kitu yoyote inaweza fanyika. Hata watu ambao wameokoka fika mahali wanazoea Yesu. Wanazoea hizi habari za Yesu. Sasa hayo wanakuma ni omwana na ni Sunday school leo Yesu na ukite. Yesu na hata iwe. Ona Yesu na ukite, ona Yesu na ukite kweli. Hai. Yesu tataiwe.
Amen.
Kuja kwa Yesu kwa hivi karibuni. Na tena maandiko ndio inasema ya kwamba siku moja kwa Yesu ni kama siku ngapi? Yaani siku sijui zinakuanga siku elfu, ni siku 1000.
L.
Ni kama siku moja kwa Yesu. Wakati unaona hata kama umekaa sana, huo muda unaona watu wamekaa sana wakisema bado Yesu anakuja. Praise the name of Jesus.
Amen.
Jua bado anakuja. Na njia ambayo atakayetumia kuja kwangu sio yote, si ambayo atatumia kuja kwako. Atatumia njia tofauti. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo wewe jiandae. Kwa sababu Yesu atakuja, atakuja kwako. Njia atakayotumia kuja kwako, atakupata ukiwa haji, atakupata ukiwa mwenye dhambi, atakupata ukiwa Mkristo, atakupata ukiwa umepoteza tumaini, atakupata ukiwa hauna mwelekeo, ama atakupata ukiwa haji. Praise the name of Jesus.
Amen.
Jiandae. Wakati wa Yesu uko hivi karibuni kuja. Praise the name of Jesus. Tukianza hapa tunaona Revelation. Hii ni kitabu ambacho iliandikwa na John. Na kitu ambacho ni huwa inanitia nguvu sana. Huyu jamaa akiandika hii maandiko, kitu cha kwanza hakuwa anaona. Praise the name of Jesus. Hakuwa anaona, alikuwa anaona na macho ya kirohoni. Na anasema malaika, praise the name of Jesus. Malaika ndiye alimtokezea na akampa hii habari yote. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na jinsi alivyomtokezea akamwambia, akamwonyesha jinsi Yesu atakapokuja. Praise the name of Jesus.
Amen.
Mpendo, umefikia mahali ukaona ni kama Yesu haji, ama umefikia mahali ukasema haji. Praise the name of Jesus. Nimekuja nikutie nguvu nikwambia kwamba endelea na hii safari ya wokovu.
Amen.
Kwa sababu katika hii safari ya wokovu kuna matunda utakayoyavuna.
Amen.
Tunda la kwanza itakuwa uzima wa milele. Na ndiyo tunda ya maana sana huwa tunatafuta.
Amen. Hallelujah.
Kama unahitaji ukavune tunda ya uzima wa milele, kaa katika safari ya wokovu.
Amen.
Usiangalie bibi yako, usiangalie mzee yako anafanya nini. Usiangalie watoto wako wanafanya nini.
Amen.
Usiangalie mama yako, baba yako anafanya nini. Kwa sababu kila yeyote anayeishi katika huu ulimwengu,
Amen. Amen.
kuna siku moja itafika ya kuondoka. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na maandiko katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21, 20 mpaka 23. Maandiko inasema sio wote wamwitao Bwana Bwana watakao uona ufalme wa mbinguni ama watakaoingia. Tusomee hiyo maandiko.
Amen.
Tusomee hiyo maandiko Kiswahili. Sio wote wamwitao Bwana.
Sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia paradiso. Mathayo 7:21 mpaka 23, maandiko inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Praise the name of Jesus. Maandiko yametuambia vizuri, sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaouona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Praise the name of Jesus. Kwa hivyo hii kusikia sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaouona ufalme wa mbinguni ni kitu ambao unafaa kuichukulia maanani sana.
Amen.
Kwa sababu tunaweza muabudu Mungu, lakini upate kuna mahali pako huenda kando na Mungu, haufanyi yale mapenzi ya Mungu. Mungu anahitaji tukafanye mapenzi yake. Anasema wale tu wafanyao mapenzi yangu ndio watakao urithi ufalme wa mbinguni, ndio watakao ingia ufalme wa mbinguni. Praise the name of Jesus.
Amen.
Fanya mapenzi ya Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu. Huu wakati Yesu atakao kuja, usikuje kusema Mungu nilifanya hili, nikafanya lile na nikafanya hiyo ingine. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na Mungu akiangalia, kweli ndio ulifanya. Kanisani ulienda,
Yes.
kuhubiri ulihubiri, kuomba uliomba, kuimba uliimba, kusaidia wajane ulisaidia, kufanya mengi uliyafanya.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Lakini Mungu angalie kweli hakika au kuyafanya mapenzi yake.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Haukuyafanya mapenzi yake. Fanya mapenzi ya Bwana.
Amen.
Jiandae na ukae katika wokovu.
Amen.
Kaa katika utakatifu wa Bwana.
Yes.
Kaa hapo tu, mtegemee Mungu.
Yes.
Hata kama hali itakuwa haji, mtegemee Mungu na hakika utapata tunda la uzima wa milele.
Amen.
Utavuna tunda la uzima wa milele.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Somea hiyo verse 12.
Wapi?
Revelation 22 verse 12.
Nitasoma Ufunuo 22 mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, natazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Tazama, hiyo ni verse 7. Tazama naja upesi. Heri washikao unabii wa kitabu, unabii wa, hebu rudia verse 10.
Hiki. Nitarudia tena. Mstari wa 7 unasema, natazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Heri ambaye ashikae maneno ya nabii wa kitabu hiki. Praise the name of Jesus.
Amen.
Nimekwambia kwamba John aliandika na akasema, aliandika maandiko akiwa anaelekezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, akiwa ananenewa na Mungu, na akaambiwa, akaonyesha ya kwamba, akafunuliwa, na imeandikwa katika Ufunuo, akafunuliwa ya kwamba Yesu atakuja.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na hapa anasema ya kwamba heri ashikae maneno ya nabii wa kitabu hiki.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Heri ambaye atakayesikia na atii, ajue ya kwamba Yesu ako karibu kuja, na ajue lazima nijiandae, lazima nijipange vizuri.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah. Amen.
Safari ya wokovu haujipangangi na watoto wako, haujipangangi na bwana yako, haujipangangi na hao wengine rafiki zako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Unajipanga wewe binafsi, wewe peke yako.
Amen.
Lazima ujipange wewe peke yako, ujiandae vizuri.
Ndio.
Praise the name of Jesus.
Yes. Amen.
Kwa sababu akija atakuja kwako na huyu mwingine, atakuja kwako wewe peke yako.
Mm-hmm.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na atakuwa amekujia wewe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Yes. Amen.
Haiwezi kusemekana ya kwamba wakati Mungu atapanga kunijia ama wakati Yesu atapanga kunijia, ati hiyo safari ya kunijia ataiondoa, aweke akujie, aweke kando akujie mama yangu.
Mm.
Haitawezekana.
Mm.
Kama hiyo itakuwa safari yangu, itakuwa yangu.
Yes.
Ya mamangu ikifika, atakuja kwa mama yangu.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo hapa ni wewe binafsi ujiandae, ukae ukiwa umejiandaa.
Hallelujah. Ndio. Njiandae. Amen.
Kujiandaa njia moja ni kukaa katika utakatifu, ni kukaa katika wokovu.
Hallelujah. Ndio.
Hali ikue aje, useme mimi nitajaribu hii jambo.
Yes. Yes.
Imejaribiwa na wengine wakashindwa, wengine wakajaribu wakafaulu kama Enoch.
Mm. Yes.
Praise the name of Jesus.
Yes.
Kwa hivyo mimi nahitaji nikajaribu na nikafaulu.
Hallelujah.
Mimi sihitaji kujaribu nikashindwe.
Amen.
Mimi si wa kushindwa.
Mm.
Maandiko inasema ya kwamba I'm more than conquerors.
Yes. Mm. Yes.
Praise the name of Jesus. Kama wewe ni zaidi ya washindi, kwa nini unakubali kushindwa?
Amen. Mm. Hey.
Praise the name of Jesus. Kwa nini unakubali kushindwa?
Amen. Hey.
Kwa nini ushindwe na hii safari?
Ndio.
Kwa nini uchoke katika hii safari?
Hey.
Maandiko inakuambia you are more than conquerors.
More than conqueror.
Praise the name of Jesus. Kwani uko zaidi ya washindi?
Amen. Mm.
Ni wewe tu unajidharau.
Ndio.
Hey, ati mimi ni mwanarika.
Mm-hmm.
Hey, na venye wanarika siku hizi sijui nini, sijui nini. Venye uko na mioto mingi nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hey.
Mm.
Wewe ni zaidi ya washindi.
Yes.
Wewe ni zaidi ya washindi.
Zaidi ya mshindi.
Hata kama wanarika wako na mioto inatosha aje, ukiamini ya kwamba wewe ni zaidi ya washindi, Mungu atakutia nguvu na akushike na mkono wake wa kiume ulio na nguvu na mamlaka, na utembee na yeye katika safari ya wokovu.
Yes. Amen. Ndio. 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 Amen.
Wengine watatembea na wewe washindwe, wafikie mahali waanze kurudi na nyuma, lakini wewe utazidi na kusonga na mbele.
Yes. Uh-huh. Yes. Hallelujah.
Kaa vizuri, kaa ukijua uko katika safari ya wokovu, na katika safari ya wokovu ni kujiandaa, ukijua ya kwamba Yesu ako hivi karibuni kuja.
Amen. Ndio. Ndio. Mm. Kujiandaa. Mm. Yes.
Ni kama tu ako kwa mlango tu Anabisha aje.
Yes. Yes. Yes.
Ako hapo tu kwa mlango wa moyo wako.
Yes.
Anabisha, anabisha tu, anasema niko tayari.
Anabisha. Ndio.
Unajua hii siku naja, hii siku naja, hii siku ambayo haujui.
Yes. Hallelujah.
He will come like a thief.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na maandiko hapo tukiteremka inasema ala meka mauthuku kamende na kwika mauthuku.
Aha.
Ala meka usio mende na kwika chao usio msinate iwe.
Hosea. Amen.
Ala the mende na kuthea msinate iwe.
Hosea.
Kama wewe unajua njia yako ni ya utakatifu, si utembee kwa utakatifu.
Amen.
Ndekana na we na maundu ange, ikana makosokoso, makosokoso ni moto matutaona Yesu.
Kabisa. Eh. Eh.
Msinate iwe.
Amen.
Makosokoso ni moto matiatia nzia kuibala be Yesu. Msinate iwe. Weka makosokoso kando. Msinate iwe.
Amen.
Makosokoso ni maingi muno. Zuko, kimena, kukengana, he, onakuya kalamuka mutui waku kilasini. Usino ngei. Paike ngi chambia ko yolo chambia bunde. Na maandiko hasia kindu kila kinzenga sia muno. Maandiko imasia kwa Ngai kwima imene na nainini.
Yes.
Kwa Yesu ndi asiana nasio. Withona wikite keba nduwiwati watwikale twililete.
Amen.
Nundu no tumoya itu nundu wa kanai kanini uketa kanai. Mundu uketa kanai we. Kwa kuona ke kanai utumekaya kaikwaisia itu. Wesinata iwe. Katume otona usumbe wetuni.
Amen.
Wesinata iwe.
Amen.
Hebu bekamwe kenthini waku newenesa ka wasisya niko tumoyasya usumbe wetuni.
Ndio.
Kaba ukaiye kando na wasinye nisenzisie na nisenzya na mwite kusenzya wesinata iwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu ako unaona kadogo.
Auka nini?
He, ona kewini anaisia anaini asiata. Kau kanini obidete. Ketimo ikala. Ketimo ili kama akili. Usinata iwe.
Amen.
Kwa hivyo kaa ukiwa umejiandaa. Tusomee verse 14.
14 12.
Verse 12. Yeah.
Hapo tu Revelation. Yes, nitasoma Ufunuo 12, 22 mstari wa 12 unasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Verse 13.
Verse 13 inasema, 13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Mwi Yesu na iwe.
Amen.
Tazama naja upesi. Tazama naja upesi.
Yes.
Na anasema ujira wake u mkononi mwake.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Yaani tunzo lake li mkononi mwake. Praise the name of Jesus.
Amen.
Tunzo lake Yesu li mkononi mwake. Praise the name of Jesus.
Amen.
Anakuja kumtunza nani? Wewe
Amen.
ambao umejiandaa.
Mimi, yes.
Wewe ambao umejiandaa.
Amen.
Wewe umeamua kukaa katika utakatifu. Wewe umeamua kuvumilia hadi wakati wa mwisho.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Yesu atakaporudi atakuwa na tunzo. Lazima watunze wale wake. Lazima akuzawadi, lazima akupatie zawadi.
Yes. Yes.
Na hili tuzo ni lipi? Praise the name of Jesus.
Yes.
Ni uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hakuna zawadi kubwa kuliko uzima wa milele.
Amen.
Na hata uitafute wapi hautaiona.
Yes.
Uzima wa milele ndio zawadi kubwa zaidi.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hala maasya zawadi ino maasya kindu kinene. Onamo mwesinate.
Amen.
Hala mamuthi asia na makona wiona wa mana. Pesu akutema tiko ya yule tule tuitane ya muthinzi ono.
Yes.
Nao makemba maitane ya Nzio ulonge momanthie wezinataiwe na makethwa makia makiasya keka nitwamana wezinataiwe.
Yes. Hey. Yes. Amen.
Kama tungejua tungebadilika kitambo, tungetafuta uzima wa milele kama wenzetu.
Yes. Amen. Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kutafuta uzima wa milele ni kitu cha maana sana.
Amen.
Maandiko inasema hivi, He is the Alpha and Omega. Yeye ni wa mwanzo na ni wa mwisho.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani yeye ni Alpha and Omega. Kwa yeye ndio mwanzo na ndio mwisho. Praise the name of Jesus.
Amen.
Ndiye wa kwanza
Wa mwisho.
na wa mwisho. Praise the name of Jesus.
Amen.
Aki ulimwengu ukiumbwa, Yesu bado alikuwa. Ni kweli hata kama tunasikia habari ya Yesu kuzaliwa, jua ya kwamba hata kama alizaliwa bado alikuwa hata ulimwengu kabla uumbwe.
Amen.
Praise the name of Jesus. Kwa sababu maandiko katika kitabu cha John chapter 1 from verse 1 to 3.
Amen.
Maandiko inasema hivi, in the beginning there was a word.
Yes.
Mwanzo kulikuwa na neno, na neno ilikuwa na Mungu,
Kulikuwa na neno. Ilikuwa pamoja na Mungu.
na neno ilikuwa Mungu.
Lilikuwa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Neno alikuwa nani? Neno ni Yesu Kristo. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na ile maandiko inatuthibitishia kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuwa kuanzia kitambo.
Alikuwa.
Alikuwa kuanzia kitambo.
Amen.
Kwa hivyo wewe, hebu chunguza maisha yako. Angalia vizuri. Useme, ujiulize swali moja. Ni nini itakachofanya mimi nikose ufalme wa mbinguni? Praise the name of Jesus.
Amen.
Na ukichunguza vizuri, ukipata kuna kajambo katafanya ukose ufalme wa mbinguni, kachukue na ukaweke kando. Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Na ukifanya hivyo utajisaidia sana. Praise the name of Jesus.
Amen.
Katika safari ya kumngojea Yesu iko na mambo mengi sana.
Amen.
Iko na vikwazo, iko na mambo mengi sana. Kuna nzuku, kuna ulalai, mambo mengi muno sinata hiyo.
Amen.
Na usipokaa ukiwa umejipanga vizuri, hii mambo itakubeba
Amen.
na ikupotezee kupatana na bwana harusi.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ukose kupatana na Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kaa ukiwa umejiandaa. Kujiandaa ni hivi sasa. Praise the name of Jesus.
Amen.
Wakati huu tulimo katika ulimwengu, jiandae.
Ndio. Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Saraka zingine wanazi kuna kumi. Hizo zinakuanga za bure. Mwezi na hata hiyo.
Amen.
Kujiandaa ni hivi sasa. Ona zimeenda hapo wako. Mimi wako na ya maana bako mie mwene na yako mie mwene.
Amen.
Mwezi na hata hiyo. Kama akubadilika akiwa hajakufa, hata ombewa akiwa amekufa, hata wekelewe miguu, hata fanyiwe nini, yeye ni mwenye dhambi.
Amen.
Na Mungu chukia dhambi. Mwezi na hata hiyo.
Amen.
Kwa hivyo hanga atabanyangi mayo bana maisie maimenete muoi mamena aliye beba mwezi na hata hiyo nakenga yamenete nai wendo umenete kekana umenete Yesu Kristo ndemba akwiye msalabani nundu wako na kwa tusija kukwenda ku Yesu ukwendete kukwenda ku Ngai ukwendete niwaite utwetwa isio ukatwetwa ibya hata thina tahina kathina bandu kana itwa thina kaweku bandu twa itwa umaanishite
Amen. Yewa. Amen. Amen.
pe ndona twito itwa we lakini itwa yakwa thina kaweku Nono nekala kanisa tete na tabugo nesa byuwe. Kayo kanisani. Lakini nundu itwa yako yaiwe ye kubandu ya ilungalu na akili yao no mo bau ndini wa chumwani we ngeseli yanilikanile na alama kosokoso mesina hata iwe.
Amen.
Lakini la nesi usika nesa nona kaundu ka nduane na katie nduane ka ikatu ka ikanenga usumbe wetu.
Amen.
Niliamua na nikamaanisha.
Amen.
Na ndivyo niko hivyo kwa sababu ya kuamua.
Amen.
Kikatia hatua itwa ibikaba une bigete.
Amen.
Ibikaba wesinata.
Amen.
Nendo ngianga imobea muno. Ona kwete baitungianga imobea. Ilo tenezi ukitia kawa beba hii. Unaona kukitia ano. Tinga yuna kukitia. Nikalanga mboswania. Ilo yo nitai mutangi nitai nambo mane otangi yoi. Na mane otangi unotetea mundu yo. Ito ulandetea ano. Msinate.
Amen.
Na wajitiko mataiko maiko. Andu athuku maiko.
Mm.
Ne bina yuki amwese Mwĩai na Ngai nĩ wanzũvĩie. Ona kwĩ ĩvinda yote na amwese Mwĩai Ngai nĩ wasũvĩaa nũndũ nũkwendete. Nikenda ĩla wĩtwa ĩtwa wĩkala vala ve Ngai wĩsinataiwe. Ethwa Ngai osũvĩie wĩ mwene naĩ mpaka wesa ũtangĩĩwa.
Yes.
Enda Ngai ũno.
Amen.
Nũndũ kĩka nĩ wenda ũlĩthya mokoni ma mũmaitha aũmine aũmina tene. Aũmina tene. Ethwa nĩwanusaa na nthĩnĩ wa kũnywa kũu Ngai osũvĩa. Osũvĩa ũunyu inyusaa ũgakosa ũndũ wiliwe. Wathi kũu wesethĩa kala kula ũkĩmunusa nũnakoma na mũndũ mũthũku akwikia ndawa nũndũ aingĩ mekia ndawa maũndũnĩ asu. Kwendi mũno maendete na makeki ndawa nthĩnĩ wa sherehe sya mũthemba ũsu. Nĩ Ngai osũvĩa ĩvinda yu mpaka waisomumana mwawaite kũthaitha Ngai ũla totakathaitha ĩngĩ. Wĩsĩ nesa pana thaitha ũsumbĩ wetu ngawona. Nĩnguwona nũndũ nĩnekiata nĩnasenzisie.
Amen.
Nũndũ ĩla ũtanayo namba ũsenzya ũsumbĩ wetu tũnaĩ mũtale vala wĩ. Ũnaethĩtwe wĩ o vau ũbie wĩ ũnaĩkanĩte wĩsinataiwe.
Amen.
Waile kĩndũ kĩteleka. Nũndũ ona Satani wosile akakulia ĩ we nĩ wĩ wakwa ĩ kana wĩ wa Ngai. Wĩsinataiwe. Ngai onake akosile akakulia ndinake ũĩ nĩ wakwa ĩ kana nĩ wa kana mwangalikoni yengi. Lakini Ngai asi andũ othe nĩ make. Andũ othe methiao me ma Ngai. Satani okie kwĩkata kuya kuwa na kwananga. Pai mundu pai kindu kimbaki cha Satani nthĩ ĩno. Wĩsinataiwe. Satani akitaa kuya mundu. Na ono wetikila kuyo wilikanziani isu na kuya na zila sieku. Hembwa kuu kwisite maundu mathuku akuya na maundu asu. Wĩsinataiwe.
Amen.
Kuu nthĩnĩ o sabali ĩno ya kumwetela Yesu sisa maundu ala mekwo maikakuye.
Amen.
Wĩsinataiwe. Sisa maundu ala mekwo maikakwanangie mutwile waku wa uni.
Amen.
Wĩsinataiwe.
Amen.
Nundu uni uno ti aingi makautania. Aingi makaiya. Aingi makamana bandu bolika maiwe.
Amen.
Hindi we womeisie mpaka unaukataba wa ndeto nthuku ukiawa uinye kindu kiteleke kitekwelewa. Hangi masiana twatubie mbao. Hangi masiana ata mwezi na hata iwe.
Amen.
Hangi matona atwendia. Mwezi na hata iwe. Wona ati kuna ya mana. Huyu wako kwamba shakara babu zianda. Mona usi ujinga. Mwezi na hata iwe. Hindi we wona kiwezekeni chao. Wewe endelea kumtukuza Mungu.
Amen.
Kaa hapo bila kurudi na nyuma.
Amen.
Ende wono wasisia netina. Hey. Oneka bauo na tuwatene. Wilika bandu mpaka wambie kwemakia. Mpaka unakosa niwe. Na ni kweli. Unaona mtu ambaye alikuwa katika ulimwengu wa giza hakinasuriwa kutoka katika ulimwengu wa giza na kuja kae maisha hivi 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 tu kama.
Hajielewi. Shetani akimtafuta tena, aone nafasi ya kuingia aingie. Mundu usu ona undu waile tene ekalaa kindu kithuku kukila undu waile tene. Ukethia ona tene anaikava.
Amen.
Ukethia eba tene no wekaa maundu kwa kithimo, yona vaita kithimo.
Eh.
Ukethia eba tene ai malaya, akomana kamundu kamwe kwa muthenya, ekoma na atatu kwa muthenya.
Eh.
Amen.
Usinataiwe.
Amen.
Hey, twisuvie. Tukae tukiwa makini.
Amen.
Nundu nthino itwikala ti nthi ikutwendea moseo, itwendea mothuku ivinda yonthe.
Amen.
Usinataiwe.
Amen.
Naindi namo maandiko makandavya ati thini wa Jeremiah, Ngai witu ni wa mivango miseo, nduvangia wanangiko, uvangia useo kila muthenya, utuku na muthenya.
Eh. Hallelujah.
Usinataiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ona katika ulimwengu wa giza kukipangwa, hata katika ulimwengu wa mwangaza Mungu hupanga mazuri.
Amen.
Mungu hupanga mazuri.
Amen.
Mwesinataiwe.
Amen.
Koti savalini na savali maundu maingi.
Hallelujah.
Na niki paya Bible study ni gwitwa atakuwa maundu ma savali. Pastor alituambia mambo ya safari sana. Na ndio safari ile maundu maingi. Nuenda ko nuko mana maundu maingi na tueleza maundu ma Rwanda. Mwesinataiwe. Kwa hiyo mimi nimekuja kuthibitisha kwamba safari bado ipo.
Ipo.
Safari bado ipo.
Amen.
Ipo.
Ni kama unaanza, ni kuanza unaanza.
Amen.
Hey.
Tunambobika bandu.
Mm-mm.
Nambobika bandu. Nambobika.
Hallelujah.
Kama unajua safari ni kuanza unaanza. Make sure umekamilisha. Na Mungu awabariki zaidi.
Amen.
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 Mtumishi wa Mungu, karibu.